Naam, mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zimetokea kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ambayo hivi sasa wanaendelea kufanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakabiliana na mbabe wao watakayekutana naye kwenye robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Yanga wameamua kufanya kweli bwana. Yanga wametambua wazi kwamba nafasi ya robo fainali kwao sio jambo rahisi kabisa. Kwa hiyo lazima waweze kuweka nguvu ya kutosha katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaibuka na ushindi kwenye hatua ya robo fainali. Na hivi sasa kinachoendelea ni upangwaji wa makundi au upangwaji wa wapinzani ambao watakutana kwenye hatua ya robo fainali Cairo, Misri pale. Na Yanga wameamua wazi kabisa kuhakikisha kwamba wanapeleka mtu ambaye atakuwa shuhuda kwenye mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba draw inachezeshwa vyema na wanayanga au shabiki wa Yanga wanakuwa wanapata taarifa muhimu kabisa. Wamempeleka afisa mtendaji wa Yanga Sports Club, huyu anaitwa Andre Martine, kama moja ya viongozi watakaoshuhudia upangwaji wa mpinzani wao wa robo fainali. Na uhalisia ni kwamba Yanga robo fainali atakutana na mshindi wa pili kwenye wa makundi mengine, kwa sababu yeye kwenye kundi lake amemaliza akiwa namba 1 kwa point 13. Kwa hiyo atakutana na mshindi wa pili kutoka makundi mengine. Yanga anaweza kukutana na klabu ya Rivers United, anaweza kukutana na Pyramids au anaweza kukutana na USM Alger. Yote kwa yote haya hapa lazima tutayajua kupitia mara baada ya draw kuweza kuchezeshwa leo leo. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga wamempeleka afisa mtendaji wao mkuu pale kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda sawia ndani ya viwanja vya Cairo. Lakini afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameshaweka wazi kwamba wao hawana wote katika hatua ya robo finali. Timu yoyote ambayo watapangiwa nayo kucheza haiwezi kuwatisha kwa namna yoyote, kwa sababu uwezo ambao wanao kwa mwaka huu sio uwezo wa kitoto. Kuna watu walitegemea Yanga inaweza kaishia hatua za mapema kabisa kwenye michuano ya kimataifa, lakini wameona kwenye makundi wamepeta. Sasa wasubiri hatua ya robo finali wanavyoenda kuonesha maajabu yake. Rivers United, Pyramids na USM Alger, zote hizi hapa ni timu ambazo zimeibuka washindi wa pili katika makundi mengine. Kwa hiyo sio kwamba kuibuka mshindi wa pili basi ndio kwamba sio timu nzuri, hapana. Kwa sababu bado zina uwezo wa kufanya maajabu na wakaweza kuipelekea moto wa kutosha Yanga Sports Club. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanajiandaa vyema kukabiliana na hiyo miamba mitatu, moja kati ya timu ambayo watakutana nayo. Lakini pia Yanga wataanza kucheza mechi yao ugenini, afu watakuja kumalizia nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni faida, kwa sababu hata ukifungwa ugenini, lakini mara nyingi nyingi kikawaida timu ugenini inatakiwa iende kutafuta draw ama ushindi. Kwa ugenini ukitokea labda Yanga amepiga draw alafu wakija nyumbani wanakuwa na uhakika kwamba wanaweza wakashinda na kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali na kuweka rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania, jambo ambalo linasubiriwa na watu wengi. Binafsi unaiona wapi Yanga?
Itaishia hatua ya robo fainali au wanafika kabisa fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa namna ambavyo umeona wakiwa wanacheza tokea mechi za makundi mpaka hivi sasa tunaelekea robo fainali. Andika hapo maoni yako na mimi nitapita kuyasoma. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa za.